Naam, mtazamaji wa Serengeti TV na msikilizaji wa Serengeti FM, kama tulivyoweza kuwafahamisha kwamba leo ni siku ya Pamba Day na hapa tupo kata ya Nyambureti, kijiji hichi cha Gusuhi, na hapa aliyopo mbele yenu ni moja ya mwakilishi wa kampuni ya Quton ambao wanadili na zao la pamba. Tutaenda kumsikiliza, ataweza kufafanulia zaidi kuhusu Quton ni kina nani, lakini pia wanadili na vitu gani. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Magumba Simoni, mkaguzi wa mbegu ya pamba, kampuni ya Quton Tanzania.
Inapatikana wapi?
Inapatikana Mwanza.
Inadili na vitu gani?
Inadili na uchakataji wa mbegu bora za pamba pamoja na mboga mboga. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita horticulture.
Wakulima wengi wakiwa wakilalamika labda wanaletea pamba mbegu ambayo si bora. At the end wanajikuta wanaingia gharama katika kulima, lakini mwisho wa siku kwenye kuvuna wanakuwa hawapati chochote, wanajikuta wametumia gharama. Nyie sasa mnahakikishia vipi wananchi kwamba nyie ni bora zaidi kuliko kampuni nyingine ambazo zinakuwa zinadili na hizi bidhaa?
Ndugu mwandishi wa habari, kwa kampuni hii Quton sio ngeni hapa Tanzania, ina muda mrefu na kazi yake ni kuhakikisha kwamba imetengeneza mbegu zilizo bora kwa ajili ya kumpa faida mkulima. Na mpaka sasa hivi tulishawahi kuchakata mbegu na kusambaza kwa wakulima ambayo ilikuwa inaitwa UKM 08. Tukatoka hapo kwa sababu sheria ya mbegu ni kwamba kinapotoka kizazi hiki inabidi sasa tena mwanze kufanya utaratibu utafiti wa kurilizi kizazi kingine. Kwa sasa hivi tena tuna kizazi kingine cha Michael C577 na Michael C569.
Mfafanulie mtazamaji ambaye anakutazama ili aweze kuelewa, kwa sababu naamini wakulima wote sio wote ambao labda wana elimu ya kutosha. Hebu wafafanulie unavyozungumza hayo majina unamaanisha kitu gani ili aweze kukuelewa zaidi.
Yale majina ni jina lililo ni kama kizazi tuseme au variety yake kwa ajili ya kuleta utofauti kwamba hili tengenezwa siku fulani na jina lake ni hili. Hata mkulima anapolima sasa, baada ya kuonesha matokeo mazuri au mabaya, anajua kabisa kizazi hiki au variety hii imefanya vizuri au imefanya vibaya. Kwa hiyo ndo maana ya jina lile kuitwa C577 na C569.
Okay, ni njia gani sasa mnatumia kuwafikia wakulima ambao wako vijijini kama hapa na inaonekana kwamba mnapatikana Mwanza?
Ofisi iko Mwanza, lakini kampuni ya Quton ina wawakilishi wake ambao ndo wakaguzi wa mbegu. Kwa jina jingine tunaweza kusema mabwana shamba wa kampuni ya Quton, ambaye kama unayemuona hapa anayezungumza Magumba Simon Che, huyu ni mhusika moja kwa moja kwenye eneo anakotoka mkulima. Kwa hiyo mimi hata kwenye shamba hili ni mwenyeji, wakati wa kupanda ndo nimetoa elimu kwa mkulima, tukaja nikamletea mbegu tukapanda naye na nikamfundisha taratibu zote za upandaji, nikamweleza.
Kwa maana hiyo hii mbegu imetoka kwenu.
Lakini imetoka kwetu. Na lengo pia la kuleta kizazi hiki pia kwa kipindi hiki, tuko kwenye shamba darasa. Tuna mpango sasa wa kuuza mbegu chotara au tunaita hybrid, ambayo ni mbegu inatoa mavuno mengi zaidi kuliko aina ya mbegu nyingine.
Ardhi na ni mbegu yenu inaweza kuhimili ardhi gani, yani yenye rutuba gani?
Mara zote tukisema mbegu ya chotara au hybrid ni mbegu ambayo inahitaji rutuba ya kutosha. Kwa hiyo udongo wa aina yoyote ile, hata kama ni kichanga, mfinyanzi, tunaita tifutifu au mbuga, inaweza ikahimili pale. Nani ardhi ya kichanga mara nyingi unaweza ukakuta nani mbolea yake au rutuba yake iko chini zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uapply au ujitahidi kuweka mbolea ya kupandia pia na mbolea ya kukuzia ili kuweza kuupa ubora ule mmea wa aina ya chotara, kwa sababu inahitaji rutuba ya uhakika.
Okay, mtazamaji, tulikuwa na mwakilishi wa kampuni ya Quton akituelezea zaidi kuhusu mbegu yao ambayo ni bora kabisa, lakini pia mbegu hiyo ndo kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni moja ya mbegu ambayo imetokana na hii kampuni. Sasa mheshimiwa, turudi kwenye upande wa masoko. Sasa nyie kama kampuni ambayo inakuwa inadili na uchakataji wa mbegu, mnawasaidia vipi wakulima kuhakikisha unapompelekea mbegu anapata soko la kuuza bidhaa ambayo imetoka kwenu?
Nitaanzia nyuma kidogo kwa mfumo tuliokuwa nao mwanzoni. Tulikuwa tuna taasisi mbalimbali ambazo tunasaidizana nazo, hasa makampuni Wachambuzi tunaita makampuni wachambuzi au majinari. Baada ya kuichakata ile mbegu kwenye kiwanda chetu, basi baadaye sasa anaitwa huyu mzabuni mchambuzi wa zao la pamba, anakuja anachukua hiyo mbegu anampelekea mkulima. Lakini nyuma yake tukiwepo sisi tukisaidizana kwa pamoja kuhakikisha tena hiyo mbegu inalimwa kwa kutosha. Lakini kwa sasa kwa kipindi hiki mpango uliopo ni kwamba tuko kwenye mashamba darasa kumuonesha mkulima kwamba je, hii mbegu chotara ina ubora gani? Na anapogundua kwamba ina ubora, tukiwepo na sisi basi tunataka kutumia maagrodira au maduka ya pembejeo kwa ajili ya kuweka ile mbegu kama itafikia hatua hiyo.
Okay, mtazamaji, swali lingine kwako la mwisho, mpaka sasa unadhani mbegu yenu ina wakulima wangapi ambao wanajivunia kutumia kampuni ya Quton?
Kwa kipindi hiki msimu huu tumewapa wakulima, tumechagua wakulima kwa sampuli. Kwa mfano kwa eneo hili Gusuhi au Serengeti kwa ujumla tuna wakulima 36 ambao ndio wamehamasika kupokea hii mbegu, kwa sababu pia unapofanya elimu mpya inatakiwa umchukue mtu aliye na uelewa zaidi, asije akatengeza kitu tofauti na kinachohitajika, yani afate taratibu zote za elimu. Kwa hiyo tuna wakulima 36 katika wilaya ya Serengeti.
Mtazamaji ambaye anahitaji na yeye pia kupata kuweza kulima, anaamini kipi unaweza kumwambia kwamba kampuni, kwa sababu tunaamini kwamba kampuni zipo nyingi ambazo zinatengeneza hizi bidhaa. Unaamini kwamba kampuni yenu ina ubora gani ili mtazamaji ahamasike zaidi kuweza kununua mbegu yenu?
Kampuni hii ina uwezo mkubwa. Kwanza nimesema kwamba ni kampuni ambayo inahusika na uzalishaji wa mbegu bora za zao la pamba pamoja chotara pamoja na mbegu zingine za mboga mboga. Kwa hiyo tuna mtambo mkubwa ambao unachakata mbegu ambayo ilikuwa imechanganyikana. Mfano tulikuwa tunachambua mbegu ambayo imechanganyikana na uchafu, tunaipembua, inapatikana mbegu iliyo na ubora, tunaita delinted seed.
Okay. Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia, huyu ni mwakilishi wa hii kampuni na amesema kampuni yao ni bora, lakini pia ni vyema zaidi watazamaji wakafahamu kwamba wanaweza kuwapata wapi, kwa namba zipi, ili yule ambaye anatamani pia kuweza kutumia mbegu yenu aweze kujua.
Kuna ni mawasiliano ya kampuni. Kwa mfano kampuni upande wangu mawasiliano unaweza kupata kwa namba ya simu 0752 995 624. Ukitumia hiyo namba utanipata na taarifa zitakuwa zimeshafika ofisini.
Okay, mtazamaji, tulikuwa na huyu mwakilishi wa kampuni na huu ndio mwisho wa mahojiano yetu tulivyokuwa tukizungumza naye. Ameweza kutueleza mengi, lakini pia amekutajia namba za simu, unaweza kumpigia simu kwa maelezo zaidi. Asante sana.
Shukrani.
Shukrani.